Bwana Yesu apewe sifa mtazamaji, nikukaribishe tena ndani ya chumba cha siri. Leo tuna somo jipya ambalo kichwa cha somo kinasema imani kiroho, na utaelewa kwa nini nimesema imani kiroho. Naomba uwe nami mwanzo mwisho. Tumkaribishe Roho Mtakatifu akawe kiongozi wetu katika kipindi hichi mwanzo mwisho. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tuko mbele zako Bwana Yesu na kushukuru mno sana. Asante kwa ajili ya nafasi iliyonipa Mungu wa mbingu kuwepo ndani ya chumba cha siri. Asante kwa ajili ya mtazamaji huyu ambaye yuko pamoja nami katika chumba cha siri. Asante Bwana Yesu Kristo, na tuko tayari utufundishe kile ambacho umekusudia siku ya leo. Nikaribishe Roho Mtakatifu kama mwalimu wetu, kiongozi wetu mahali hapa katika jina la Yesu. Amen. Leo somo linasema imani kiroho. Tutaongozwa na neno kutoka Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka wa 4, alafu nitaruka nitasoma mstari wa 10 mpaka pale 12. Lakini nikuombe usome Matendo ya Mitume sura yote, utapata kitu kizuri sana hapa, kwa sababu neno la Mungu linaeleza wazi kabisa. Nataka kuzungumzia habari ya imani hapa kidogo, kwa sababu katika huduma ambayo naifanya nimegundua tunaanguka sana katika eneo la imani. Tunakuwa hatuamini kama Mungu yupo, Mungu anatuponya, kama Mungu anaweza kujibu pale ambapo unaomba ama kuachilia muujiza pale ambapo unatamani Mungu aachilie. Tunaona kama Mungu anachelewa, Mungu hasikii. Matokeo yake mtu anakimbia, anaenda katika madhabahu ambayo hampendezi Mungu. Matokeo yake tunajikuta tunaabudu wanadamu sasa badala ya kumwabudu Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Naenda kusoma neno kidogo Matendo ya Mitume sura ya 9, tasoma mstari wa kwanza mpaka wa 4. Neno Mungu nasema, lakini Sauli akazidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana. Akamwendea kuhani mkuu akataka ampe barua za kwenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii awaue kwa wake, waume kwa wake, awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Hata alipokuwa akisafiri ikawa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni. Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniuzi? Bwana Yesu apewe sifa. Na hata katika kizazi hiki ambacho tunacho sasa hivi, kila mtu kuna namna ambaye adui amemshikilia. Kuna mwingine ameshikiliwa kweli ana roho ya uaji kama Sauli alivyokuwa anaua. Kuna mwingine ameshikiliwa katika madhabahu ya pombe, mwingine ameshikiliwa katika eneo la wizi, mwingine ameshikiliwa katika sehemu tofauti tofauti. Lakini tunarudi, kumbe Mungu bado anaendelea kutufuatilia. Lakini Mungu nakuta anasema na sisi tunakuwa hatusikii, anakuambia acha, huachi. Lakini Mungu aliamua kutumia nguvu hapa kwa Sauli, ndio maana aliamua kabisa kumzuia njiani asiende mahali ambapo alikuwa amepanga kwenda, akaamua kumwangusha. Lakini ukiendelea kusoma maandiko unaambiwa alivyoamka pale hakuona tena, wala hakuweza kula, wala hakuweza kunywa ndani ya siku 3. Lakini mwisho wa siku ukaambiwa kabisa hapa Anania alivyotumwa. Tusome kuanzia mstari wa 10 hapa tukumbushane jinsi Anania alivyotumwa na Yesu. Na Mungu anasema katika Matendo ya Mitume 9 ule mstari wa 10. Neno Mungu anasema, basi palikuwapo Dameski mwanafunzi jina lake Anania. Bwana akamwambia katika maono, Anania. Akasema, mimi hapa Bwana. Bwana akamwambia, simama uende zako katika njia iitwayo Nyofu, ukaulize katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye Sauli wa Tarso, maana angalia anaomba. Bwana Yesu apewe sifa. Kumbe saa zingine unaweza kujikuta unajiamini, unafanya vitu vya ajabu ajabu, mwisho wa siku Mungu akiamua kukufungia mahali, Ili uweze kujua kwamba yeye ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu mwenye mamlaka, ana uwezo huo. Alivyofungiwa haoni, hali, hanywi, akakumbuka kumbe kuna lazima kuomba. Ndio maana Yesu akasikia kwamba anaomba huko alipo, akaona kuchukua hatua kumtuma Anania kwenda kwa Sauli yeweze kumfungua. Lakini angalia hapa mstari wa 12, na Mungu anasema naye amemuona mtu jina lake Anania akiingia na kumwekea mikono juu yake apate kuona tena. Lakini Anania akajibu, Bwana, nimesikia habari za mtu huyu kwa watu wengi, mabaya mengi aliyoyatenda watakatifu wako Yerusalemu. Hata hapa ana amri itokayo kwa wakuu wa makuhani awafunge wote wa kuitiao jina lako. Mstari wa 15 nasema, lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu, alichukue jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli. Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Tukajikuta, nikachunguza, nikasema kumbe Mungu anatujua. Tunajikuta tuna imani lakini bado tuna hofu. Anania alivyokuwa anatumwa na Yesu hakusemeshwa kama hivi mimi ninavyoongea mimi na wewe mahali hapa. Umeambiwa alisemeshwa katika maono. Lakini yeye akaanza kubishana na Mungu, anamwambia huyo mtu ni mbaya na ua, lakini anaogopa na yeye kwenda mahali pale. Mungu akamwambia hapana, nenda. Hicho ni chombo kipya kiteule, ni chombo ambacho na yani ni Mungu anataka kumtumia Sauli, ni kumbadilisha ili aweze kumsikia, ibidi amzimishe ndani ya hizi siku tatu, hali hanywi, ili aweze kusikia, na ibidi kuomba. Na Mungu akaona kabisa huyu anaona sasa, kumbe aite jina la Mungu, nimemsikia, ngoja nimtume Anania aende akafanya nini, akaende kumfungua. Lakini alipofika pale, unaona kabisa jinsi unavyoendelea kusoma maandiko, Anania alifanya kama Mungu alivyomwagiza. Lakini Sauli akawa ni mtumishi wa Mungu, hakuna ambaye aliweza kumkubali kwa haraka haraka. Mwisho wa siku ukiangalia huko, ukiendelea kusoma, walianza tena kumuinda, kumuua, kwa sababu hawakuwa muamini. Wengine walimwamini, wengine hawakumwamini. Wanasema ngoja tumuue kwa sababu hatujajua kama ni kweli anatumikia Mungu wa kweli. Wengine wanasema huyu kwa nini ametugeuka geuka, wakaamua kumtafuta. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hii roho ambayo ilikuwa iko kwa Sauli mpaka leo katika dunia hii au kwa wanadamu sisi bado ipo, lakini tunajikuta hii roho inawezaje kutoka? Wengine wanakuta wanatumia nguvu ya mwilini kutoa hiyo roho ya pombe, kutoa hiyo roho ya bangi, kutoa hiyo roho ya wizi. Kumbe ni kitu ambacho kipo rohoni, ambacho anatakuwa usitumie nguvu ya rohoni, unatakiwa utumie nguvu, usitumie nguvu ya mwilini, atakuwa utumie nguvu ya rohoni. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana ukisoma katika Zaburi 44 ule mstari wa 6, neno la Mungu linasema hivi. Je, nisome kidogo hiyo Zaburi. Na Mungu anasema katika mstari wa 6, anasema maana sitautumainia upinde wangu wala upanga wangu hautaniokoa. Unaona jinsi Mungu anavyotuambia mahali hapa. Saa zingine tunatumia nguvu ya mwilini. Nakumbuka siku moja ilikuwa naishi mkoa mwingine, kipindi hicho ni muda kidogo. Kuna mama mmoja ambaye alikuwa ni jirani yangu wa karibu sana. Mwanae alikuwa ni mwizi, alikuwa ni anavuta bangi, lakini pia anaweza kujikuta ni mkorofi, yani anavuruga wazazi, lakini pia naiba pale ndani kwao, yani kuta chochote kile anabeba ili apate hela ya pombe, ili apate hela ya bangi. Kwa hiyo mama anakuta amechoka, akaenda polisi, akaenda kuwaomba angalau wamfungie ndani ya wiki moja, labda anaweza kuacha pombe au anaweza kaacha bangi au anaweza kaacha uwizi. Lakini unaweza kujikuta kwamba ni kijana bado ni mdogo, anatia huruma sana kiasi kwamba siku moja akaniambia tuende tumpelekee chakula cha jioni. Tulivyofika mahali pale, mtoto analia, akamwambia mama, naomba nisaidie nitoke huko kwenye ile gereza, huko sio pazuri, sitarudia tena. Lakini akajikaza mpaka wiki moja ikaisha, akajua kwamba nikirudisha nyumbani atakuwa amejifunza, harudi tena kwenye hizi tabia. Lakini alivyorudi ndo kama vile amemchochea moto, yani kama vile ndo ameongezea ndani yake. Akaanza yani kutaka kumpiga mama yake, akamwambia kwa nini ulinipeleka polisi? Kwa nini ulitaka mimi nikae polisi? Kwa hiyo inakuwa tena ugomvi, wizi ndo kazidi. Nikagundua kwamba hii vita si ya kupambana katika hali ya mwili, ni ya kupambana katika hali ya kiroho. Ninarudi tena Sisi tunakuwa tunatii kumsikia Mungu na tunatii kile ambacho tumekisikia, kwa sababu kila mtu hapa duniani Mungu anamsemesha. Kuna namna ambayo Mungu anasema na wewe, anasema kwa njia ya ndoto, anasema hata kwa sauti ukiwa unatembea barabarani unasikia kusemeshwa. Lakini kuna jaribu ambalo unakuta limekushikilia wewe hapo, labda katika eneo la mume wako, katika eneo la watoto, ama katika eneo la familia yako, au kwako mwenyewe binafsi. Inategemea na changamoto gani ambayo unakutana nayo wewe mwenyewe. Yamkini changamoto katika eneo la ndoa, yamkini changamoto katika eneo la uchumi, yamkini changamoto katika eneo la uzao. Lakini uzao ni kitu gani? Yamkini mtoto wako hafanyi vizuri shuleni, wewe unaanza kupambana, unatumia gharama, unatafuta walimu wenye kiwango cha juu na walipa gharama, lakini ufahamu hautafuti kwa staili ya namna hiyo. Hebu kaa chini, muulize Mungu, hivi huyu mwanangu ufahamu wake uko wapi? Mbona kuko kuna moja mbili tatu, najitahidi sana na walimu wako vizuri, lakini mbona ufahamu wako hueleweki? Mungu atakwambia kuna moja, kuna mbili na tatu. Sasa tunakosea, unakuta mtu anasema mtoto wangu hafanyi vizuri, anampeleka kwa mganga wa kienyeji. Kwa mganga wa kienyeji atakufanya nini? Kwa sababu yule ni mwanadamu, atafanya nini ufahamu? Kwa sababu Mungu ndo aliyomuumba huyu mtoto. Unapompelekea huyo mganga, yeye ataufanyaje huo ufahamu? Bwana Yesu apewe sifa. Kama ni katika ulimwengu wa roho ameshikiliwa, ni damu ya Yesu, jina la Yesu ndilo linaloweza kurudisha huo ufahamu, lakini mganga wa kienyeji hawezi kurudisha huo ufahamu. Ndio maana tukisoma katika Yeremia sura ya 17 ule mstari wa 5, neno la Mungu linatuambia kabisa pale, inasema, ngoja tuangalie maandiko. Na Mungu linasema katika Yeremia sura ya 17 mstari wa 5, neno la Mungu linasema, Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Wewe unapokimbilia katika mganga wa kienyeji, ina maana umemwacha Yesu, umemwacha Mungu wako alo hai. Na unawezaje kumwamini huyo mwanadamu? Kwanza yeye mwenyewe huyo ni mwanadamu, ameumbwa na Mungu. Afu jiulize, huyo mtoto unapomkimbiza kwa mganga wa kienyeji, huyo mtoto si ndio Mungu alionipa tumboni kwangu? Wewe una uwezo kuomba ule mtoto tumboni? Tunasema hapana, huwezi kuwa na nguvu ya kumwomba mtoto tumboni. Huwezi kuwa na nguvu ya kuweza kumzaa yule mtoto. Ni nguvu za Mungu zenyewe, ni baraka za Mungu ambayo Mungu alikupa. Lakini sasa ninapokuja changamoto juu ya huyo mtoto, hebu rudi kwa Mungu wako, mweleze Bwana Yesu, huyu mtoto sioni, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, hizi changamoto zote zinaisha kwa jina la Yesu. Usimpelekee mganga, kwa sababu mganga na yeye ni mwanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini unaweza kujikuta mwingine anakutana na changamoto ambayo yeye anaona kwake ni siri, kwamba hawezi kuipeleka popote. Sawa, piga magoti basi, mweleze Mungu. Unamweleza Mungu unaanzia wapi, ni kitu gani ambacho kinakusumbua saa hiyo? Unakuta ni swala la wizi, unakuta naibiwa, mwingine anakuta na changamoto ya kuibiwa tu. Ngoja nikupe ushuhuda mmoja wa kijana mmoja ambaye nilifanya naye maombi mahali hapa. Siku moja akawa amenipigia simu akaniambia, mama, naomba nije kwako na shida na wewe. Nikamwambia karibu. Akasema nikitoka msikitini saa 7 nitakuwepo, nitakuja kwako. Nikamwambia karibu. Mimi sikujua kama ni maombi. Kwanza nikakuta nimekaa pale nje, akaanza kunielezea. Nikamwambia karibu. Nikajua labda changamoto za msaada labda ni wa namna gani. Sikujua ni kama ni wa maombi kwa sababu yeye unaona kabisa ni mtu wa msikitini. Basi katika kunieleza akasema nina shida, shida yangu mimi naibiwa na huwa kuna miezi ambayo naibiwa, na mwezi huu uliofika na nimeanza kupata hofu, na nikianza kupata hii hali ya hofu najua kabisa sina muda mrefu naibiwa hii pikipiki, kwa sababu ni dereva pikipiki. Nikamwambia ni mwezi wa ngapi? Nikamwambia ni mwezi wa 3, wa 4, wa 5, hii miezi lazima niibiwe. Na hata sasa hivi ninavyozungumza mahali hapa nina deni ambalo nadaiwa, nilivyoshtakiwa pikipiki ilivyoibiwa, nikawa nimeshtakiwa kulipa pikipiki kwa sababu pikipiki ni ya mkataba. Kwa hiyo ninadaiwa 850,000. Kwa hiyo naomba unisaidie kwa sababu ndani yangu nimeanza kupata ile hofu, nikifika saa 12 narudi nyumbani nashindwa kufanya kazi tena kwa sababu naona kama naibiwa. Nimwambia nikamwambia mimi msaada wangu ninavyokuja kukupa pale ni maombi. Si unapona kwa jina la Yesu, sisi mimi sina chochote kinachoweza kufanya juu yako. Akamwambia ndio hayo maombi nayataka. Ibidi niingie naye ndani ili aweze kunielezea vizuri, tuingie kwenye maombi. Nikagundua kwamba katika kitu chochote ambacho kinakuja katika hali ya mwili kinaanzia rohoni. Ibidi nimuulize maswali ya rohoni sasa ambaye yeye mwenyewe alikuwa hajui. Nikamwambia naomba niambie, hivi wewe uotaji unafanya mapenzi kwenye ndoto? Akaniambia naota sana, alafu pia na kila nikilala naona kama nina mwanamke nimeoa, lakini katika hali ya mwili hivi simuoni, ila rohoni namuona huyo mwanamke na tunapiga naye story kabisa.
Nikamwambia ndio shida iko pale. Ukiwa unaona kabisa unafanya mapenzi kwenye ndoto, una jini mahaba katika ndoto, ujue maisha yangu hayataweza kufanya vizuri kabisa. Katika eneo la uchumi hutaweza kusimama. Basi tukaingia kwenye maombi na kaanza kunihadisia na vitu vingine ambavyo vimekuwa ni shida ya muda mrefu. Akaniambia pia shida nyingine, nikilala siku ya Alhamisi huwa siamki, nakuja kuamka saa 6 mchana, kiasi kwamba nashindwa kufanya chochote. Yani siwezi kuamka hata mtu anitikise namna gani, hata simu iite namna gani, siwezi kuamka mpaka itimie hiyo saa 6 mchana. Nikamwambia kwa nini ulale usingizi wa namna hiyo? Ni kwamba kuna mahali utakuwa upo, si kwamba ulikuwa umelala mahali pale. Hebu nihadisie kuna kitu gani? Wewe unaotaga nini ukiwa umelala? Asema naota niko porini, nimekuwa mimi ni mganga wa kienyeji na ganga watu wamepanga foleni, nakuwa mimi nawatibia. Kwa hiyo ikifika saa 6 ile ndo unakuta ni muda ambao umeisha sasa, muda wa kazi umeisha, nafunga kwa ajili ya kurudi nyumbani, ndo nashtuka kwenye ndoto. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba usikilize vizuri, alafu pia huo ushuhuda ufanyie kazi, na naweza kwa wewe kwako nyumbani kwako huna changamoto yoyote, lakini wewe pale unanisikiliza, wewe ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo kuna changamoto ambazo zimeshikilia vijana wetu, imeshikilia mabinti, hata wanandoa. Unakuta mwanandoa anaota ndoto, anafanya mapenzi kwenye ndoto. Hicho ni kitu ambacho ni kibaya, ni roho ya mauti kwenye ndoa. Yaani angalia hiyo ndoto yake yote, alafu angalia kama mtaelewana na mwenzako pale. Lazima kutokea ugomvi ama kutokea mafarakano ya ajabu sana, kiasi kwamba unashindwa kuelewa kwamba hii ndoto kumbe ni pepo, kumbe ni jini linifarakashia mimi na mwenzangu. Na ni haya mapepo haya ni majini, huwa ni yana wivu katika ulimwengu huo, huwa hayapendeki kuchangia. Mjue hilo. Kwa hiyo ukiota hiyo ndoto hakikisha kabisa umeifuta, umeikataa kwa damu ya Yesu Kristo. Kama huwezi kuomba, omba msaada wa maombi kwa mchungaji wako mahali ambapo unasali. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini naweza kukurudisha tena ushuhuda huyu kijana. Ni ushuhuda mrefu, nitaukatakata kidogo ili upate kitu kidogo mahali hapo. Nikamrudisha nyuma katika ndoto kuota siku ya Alhamisi. Kila siku ya Alhamisi ikifika yeye hawezi kuamka mpaka kesho yake saa 6 mchana. Nikamuuliza, wewe katika maisha nyumbani kwao, nikagundua babu yake alikuwa ni mganga wa kienyeji, alimshirikisha katika hali ya mwili kumwambia awe mganga, akakataa. Lakini kumbe katika kukataa rohoni hakuweza kukataa, akawa anatumika rohoni ila mwilini hawezi kutumika. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini hii jini mahaba ndio ilikuwa ni chanzo kubwa kabisa kuibiwa yeye. Na nasema siibii pikipiki tu, naibiwa mpaka chumba changu kila mwaka, naibiwa chumba. Nilishahama hii hapa nilikohamia ni mara ni sehemu ya 4 sasa, kwa sababu nilikuwa najua labda ni marafiki zangu wananizunguka zunguka ndo wanakuja kunibia chumba changu. Ninaibiwa chumba, sibakiziwa hata kijiko, nakuta ni chumba cheupe, wamechukua vitu vyote mpaka kitanda. Bwana Yesu apewe sifa. Unaona jinsi gani vita inakuwa yuko rohoni zaidi pasipo habari ya mwilini. Unapoona tukio linatokea katika hali ya mwili, limeanzia katika hali ya roho. Sasa turudi tujiulize, mimi na wewe, Mungu ametusemesha mangapi na tumeyafanyia kazi namna gani? Changamoto gani ambayo unakumbana nayo? Lakini una nguvu gani ya kiroho ambayo unaweza kusimama kukemea hii roho ambayo inamsongasonga huyu mtoto, inamsongasonga huyu kijana, ambayo inakusongasonga wewe? Inakusongasonga wapi katika eneo la biashara? Inakusongasonga wapi katika eneo la watoto? Inakusongasonga wapi hii roho? Hii roho ya kifungo iko wapi? Lakini Mungu anasema kwamba, nikasema imani kiroho. Imani yetu imesimama vipi? Mtu mwingine anakuta anaogopa sema, ah, basi mimi ngoja niende kwa mganga kwenye. Unataka kuona katika macho ya nyama. Mwambie Mungu, natamani kuona katika macho ya kiroho, si katika macho ya nyama. Kwa sababu machoni hapa huoni kitu, yani hakuna kitu ambacho kitaweza kusaidia. Lakini simama na Mungu pia anasikia. Ndio maana unaona Anania, Mungu alimsemesha kwa roho. Anamwambia Anania, nakutuma uende kule kwa Sauli ukaweze kumfungua ili aweze kuona. Na akaenda akamfungua, akaweza kula, akaweza kunywa, akapata nguvu. Ndio akaanza kumtumikia nani? Akaanza kumtumikia Mungu. Akatoka kwenye hiyo roho ya kuua tena. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini na leo nawaambia, wao wanafundisha watu wote, hebu ingia kwenye mambo ya kuapisha. Kama huyu baba ni mlevi anashindwa kuacha pombe, hebu iapishe hiyo pombe katika ulimwengu. Acha kusumbua naye, kutoka unagombana naye, mwisho wa siku mnakuta mmefarakana, kwa sababu wewe unashughulika katika hali ya mwili, shughulika katika hali ya roho. Yani ni roho gani ambayo imemshikilia? Iapishe ile pombe kwa jina la Yesu, na katika ulimwengu wa roho, hiyo roho inasikia na haitaweza kusimama tena. Wewe omba, haijalishi umemaliza mwezi, haijalishi umemaliza mwaka, wewe endelea kusimama, endelea kumng'ang'ania Yesu katika eneo lile. Ninaamini unavuka katika jina la Yesu Kristo. Kuna mtu mmoja alikuwa anavuta sigara mno sana, kwa siku anaweza kuvuta hata pakiti 2 mpaka 3 anamaliza.
Lakini mke wake alivyokuja nikamwambia, sikiliza, achana kugombana naye katika hali ya mwili, hebu simama katika hali ya roho. Huyo mtu ukisimama vizuri rohoni, huyo mtu ataacha hizo sigara. Lakini unapogombana naye unamuonea, kwa sababu ndani yake anasikia tu kiu inamvuta, na yeye yamkini anatamani kuacha, anashindwa. Lakini wewe semesha hizo sigara. Akanisikia, nikamuongoza maneno, nikamuongoza jinsi ya kuendelea kuomba pale katika eneo lile. Nikamwambia kila siku anapokutuma leta hizo sigara, zisemeshe, semesha hicho kiberiti, semesha kila kitu. Akana semesha kila asubuhi, mchana, jioni, anasemesha, anazivunja, anazipeleka chooni, anaenda kuflash. Akamwambia, sikiliza wewe sigara, ninakutenganisha na mume wangu, nakutenganisha, nakwambia wewe, namtaja jina, kawa namtaja jina, ninamtenganisha, namtenganisha na hii sigara. Sikiliza sigara, uchukiwe kuanzia leo, kama anavyochukia harufu ya chooni, na mimi nakuflash kuanzia leo, usivutwe tena na huyu baba. Yani akawa naomba maombi namna mpaka leo ninavyozungumza mimi na wewe, yule baba aliacha ile sigara mpaka leo hajawahi kuvuta tena, na miaka zaidi ya 3. Bwana Yesu apewe sifa. Kumbe hata wewe pia ile changamoto ambayo imeshikilia huyo mtoto, unaweza kujikuta ni roho ya ugomvi imesimama ndani ya huyo mtoto wako, lakini ni roho ya ugomvi ambayo haiishi. Hata kama mpe onyo namna gani, hata kama mpige namna gani, bado hiyo roho ipo ndani yake. Kumbe kuna namna ambayo natakiwa rudi sasa chini tena roho kumuuliza Mungu, Mungu, unajua huyu mtoto wangu ana roho ya ugomvi, ana roho ya mfarakano ndani yake, ana roho ya ulevi, ana roho ya uzinzi, ana roho ya wizi, ana roho zile ambazo unakuta zinakukera, ambazo hazimpendezi mwanadamu. Basi unaingia magotini, unamkamata huyo mtoto katika ulimwengu roho, haijalishi uko naye hapo, haijalishi uko nje, ukiona hapo upate neema. Kama nakubali kumwombea, muombee, mtamkishe kiwezekana, sema, mwambie, sema Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninavunja hiyo roho, ninaikataa kuanzia sasa, ninavunja na haribu, vunja. Wewe ukiwa mzazi, naamini unaye mamlaka, kwa sababu Mungu ndio maana amekupa huyo mtoto. Basi semesha kwa imani kabisa, isemesha hiyo roho, inasikia na inaondoka, itakayemrudia yule mtoto tena. Lakini wewe unakuta unabaki katika manunguniko. Mungu anakusemesha, unaanza kubishana naye. Kama nani anambia Bwana, hapana, huyu ni mtu ni muuaji, ni mtu ambaye ni mbaya sana. Mungu anambia nenda, huyu hicho ni chombo changu. Kwa hiyo kumbe lazima na sisi tuchukue hatua ya imani kusonga mbele, lazima tung'oe hizi roho ambazo zinasonga watoto wetu. Kuna mwingine ni roho ya kurithi. Ni roho unakuta ni roho ya kurithi, imetoka huko labda kwa mashangazi, imetoka kwa mababu, kwa wajomba, imetoka wapi? Hata wewe mkini, wewe ni wewe mwenyewe mkini ulikuwa kuna madhabahu ambayo umeyabeba, yani kwa neema ya Mungu sasa hivi umekuta sasa umepona kwa ajili ya kumjua Yesu, lakini nyuma yako kuna hizo roho unakuta bado zinatembea tembea, hujazivunja wala hujazikata, hujazisemesha hizo roho zisiingie kwa watoto. Kumbe kuna lazima mwambie hii roho ambayo iko naye, roho ya uzinzi, roho ya pombe, roho ya tamaa, roho ya wizi, roho ya namna gani hii ambayo ilikuwa imeingia, yuko kwenye familia yangu, yuko baba yangu, kwa mjomba wangu, wapi? Ninaisemesha katika jina la Yesu Kristo, huna kibali kuingia kwa mtoto wangu fulani. Taja watoto kwa majina, sikiliza fulani, hii roho ya uzinzi haitaingia kwako, roho ya ulevi haitaingia kwako, roho ya uongo haitaingia kwako, roho ina yote haitaingia kwako. Lakini tunasimamia katika imani, si kuimba katika hali ya mdomo tu, si kutoa tu sauti kwa kelele ndo kuomba. Anzia huko moyoni kwako, amini kwanza. Ndio maana Mungu amesema ombeni lolote kwa jina langu mimi. Omba kwa jina la Yesu. Ukienda katika Mathayo 14:13, Mungu amekwambia kabisa, omba lolote kwa jina langu mimi na mimi nitafanya, ili baba yangu afanye nini? Atukuzwe ndani ya mwana. Sasa wewe umeomba kitu gani? Umebaki kunungunika, umebaki kusema jamani, mimi shamba langu hili mbona nilikuwa limestawi vizuri kabisa, yani nilikuwa limetoa maua vizuri kabisa, lakini mwisho wa siku ikifikia kwenye kuzaa pale, linaanza kuzaa matunda yanaanza kutoka, kama labda ni nyanya zako, kama labda ni nini zako umezinani pale, unaona kwamba kumekuja kuna hali ya wadudu wameingia, ukungu umeingia, kuna vitu vikaharibu mahali hapo, ukashindwa kuelewa ni kitu gani, mbona nimeweka dawa, mbona nanyeshea, mbona nimeweka wafanyakazi wengi wanalinda hili shamba, kumbe ni rohoni hujapasemesha mahali pale ambapo umeenda kupanda zile mbegu yako. Kumbe unaweza kusemesha ile ardhi. Sikiliza we ardhi, ninapanda nyanya mahali hapa katika jina la Yesu Kristo, na kuapisha hizi nyanya nazo zipanda mahali hapa zikue na zistawi vizuri, zizae vizuri, ziive vizuri, na nipate wateja na niuze vizuri katika jina la Yesu. Sasa wewe usemeshi, mwisho wa siku unapoona ile hali inarudia kwa mara ya kwanza, mara ya pili, unasikia nenda kwa mganga wa kienyeji, wanaanza kuchimbia chimbia vitu pale. Hakuna, unaenda kinyume na Mungu. Mwambie Mungu, kwa sababu Mungu ile ardhi ni ya kwake. Lakini pia ukajiuliza, kwa nini unaenda kumleta huyo mganga wa kienyeji? Kwani mganga mwenyeji wa kienyeji anaweza kuotesha zile nyanya au anaweza kuotesha kile ambacho amekipanda pale, hata mahindi, chochote anaweza kukiotesha? Ukajua kwamba ni Mungu ndo mwenye mamlaka, ni Mungu mwenye nguvu. Kumbe ni Mungu huyu huyu unatakiwa uendelee kumweleza. Bwana, ikifika sehemu fulani hapa huwa nakwama. Ni kwa nini nikwame? Mungu atakwambia unakwama kwa ajili ya hapa, unakwama kwa ajili ya hapa, hapa fanyia kazi, hapa fanyia kazi, kwa sababu Roho Mtakatifu ni kazi ya kutuambia. Yaani anakuambia kitu kiwe kizuri, kiwe kitu kibaya, lazima kuletea hizo taarifa. Taarifa unavyoletewa unaifanyaje kazi?
Kuna kijana mmoja alikuwa anafanya kazi vizuri tu, ana wateja wake vizuri tu, lakini mwisho wa siku haoni wateja. Mwisho wa siku akipata kazi hizo, kazi ambazo ni za tenda kubwa kubwa, anajikuta kwamba zimechukuliwa na watu wengine. Mwisho wa siku akaja kwenye maombi, nikawa namuuliza, wewe hupati taarifa katika ulimwengu wa roho? Sema naotaga ndoto nipo kwenye shimo na kuna wale wadudu ambao wanatafunaga wale, si wanaitwaga nini wale waku nimesahau jina kidogo. Kwa hiyo wanakuta wanampanda mpanda katika ile shimo, anapambana nao, anapambana nao, anapambana nao, lakini kuna mtu amemsimamia pembeni kwenye kona, akaambia nione kama utatoka kwenye ile shimo, nione kama utatoka kwenye ile shimo. Mara anaota nguo yake ambayo anavaga kazini iko pembeni, imeshikiliwa na mtu mwingine, nione kama utavaa ile vazi. Kwa hiyo unaona kabisa katika ulimwengu roho kumbe ameshikiliwa, kuna roho ya kukataliwa imetumwa ndani yake ambayo ni roho ya mauti kabisa, sababu nafsi yake imezamishwa kwenye shimo na wadudu wale wa kuharibu wako nao wanampanda katika mwili wake. Nikamwambia kwa hali hii utawezaje kupata kazi? Kwa sababu katika ulimwengu roho nafsi yako haipo, nafsi iko kwenye shimo. Ndipo ilivyo hata sasa hivi. Unaweza kujikuta mtu yuko anapambana katika biashara, biashara haiendi, kumbe biashara imeshafungwa katika ulimwengu wa roho. Wewe upo tu umekaa tu unasubiri tu wateja. Mtu akija haone kama kumefunguliwa, wewe anaweza kaja akakuta kumbe ni kitu kingine unauza, kumbe unauza bidhaa nyingine. Bwana Yesu apewe sifa. Ninakuja nasema kumbe lazima turudi tena katika imani, turudi tena rohoni. Unamwambia Mungu, sasa naenda kufungua bado duka yangu. Baba, katika jina la Yesu nimekuja mbele zako, ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Nafungua tena duka. Unavofungua mwilini, fungua na rohoni. Unavosafisha katika hali ya mwili, safisha na rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Sio kama unanielewa ninachokuambia. Lakini bidhaa zako unazijua, kama ni nguo, kama ni nini, kama ni soda, kama ni nini unauza, unaelewa. Kwa nini usipate muda kusemesha ile soda yako, usipate muda kusemesha haya maji ama hayo mavazi ambayo unauza? Semesha. Ukaambia kama katika ulimwengu roho kuna mahali umeshikiliwa, rudi hapa. Kama kuna mahali umezuiliwa, wateja wasije kukununua, ninakuamuru kwa jina la Yesu Kristo funguke. Lakini pia kumbe kuna uwezo wa kuomba wateja wako. Sasa wewe umeamka asubuhi, yani umeamka ukaenda kukaa pale dukani, huombi, huwezi kumwambia Mungu nakushukuru kwa ajili ya kuniamsha mzima, nimekuja hapa dukani kwangu, sasa naomba wateja wangu waje, waite waje, kwa sababu Mungu amesema tuombe lolote. Ukinyamaza kimya, Mungu atajua kama unahitaji wa kitu gani. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini tunarudi tena hata sisi wenyewe. Sisi wenyewe unaweza kujikuta kwamba wewe mwenyewe unakuta unapambana, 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 kuna kitu unakitengeneza kinaharibika. Kumbe katika Mungu amekwambia hivi, mikono yako imefungwa. Kuna mtu ameenda kuapisha mikono yako isifanye chochote. Kuna mama mmoja hivi ni mwalimu wa mkoa mwingine kidogo, alikuja tukafanya naye maombi. Yule ni mwalimu, anakwambia tumepewa mashamba sisi walimu, kwa sababu ni mwalimu wa kule kijijini. Lakini katika kupewa yale mashamba wanalima mahindi. Yani yanastawi vizuri, yanazaa vizuri, yanakauka, wanaingia kwenye msimu wa kuvuna. Anakwambia kila anavovuna hivyo nakuta wadudu wameshagonga, yani anavotoa yale mabua ni unga mtupu. Lakini wenzake wamevuna hakuna wale wadudu, lakini yeye anakuta anavuna anakutana na ile vumbi tupu la unga ambao tayari wadudu wameshang'ata ng'ata. Lakini anashindwa kuelewa, bado hajaelewa kwamba ni kuna nguvu ambazo ziko kinyume na Mungu au ziko kinyume na yeye mahali pale. Akasema basi nikaamua kufungua kijiwe cha kufyetua tofali, yani hizi tofali za udongo alafu zinachomwa alafu anauza. Akawa ametafuta watu akatengeneza kijiwe kwa ajili ya kufanya kazi. Akasema nikienda siku hiyo kwenye kijiwe, nikienda kutembelea zile tanuru zilizopangwa kwa ajili tayari kuchoma. Asema nikirudi nyumbani napigiwa simu, zile tanuru zote zimeshuka, zimevunjika vunjika, yani tofali zimevunjika. Akasema nikabaki kushangaa, lakini nisipoenda huko biashara inaenda kama kawaida, lakini mimi nikifika tu ndio shida inaanzia pale. Akasema isiwe tabu, basi ngoja hata nifungue kijiwe kidogo kwa ajili ya bagia. Nilikuwa anatengeneza bagia. Anasema natengeneza bagia hapa kijiweni, ameweka unga wake hapa, moto hapa, mafuta amebandika, ndipo anachoma na watu wananunua bagia zikiwa za moto. Mwisho wa siku anasema watu wakaanza kurudisha zile bagia zikiwa za moto. Anasema hivi, wananigombeza, kwa nini unawauzia bagia zikiwa zimeoza? Akasema jamani, si mnaona hapo pika mahali hapa, moto ndo huo hapa, mafuta ndo hapa, unga ndo huo hapa, hujaharibika. Akaambia angalia bagia zako. Asema nikaamua kuchukua ile nikachukua ile ambayo ndo nimeipoa muda si mrefu bado ya moto, nikaimega vile, nakutana na mlenda unavutika kabisa, yani ile bagia imeoza. Nikasema nikabaki kushangaa na ile biashara ikawa imeishia pale. Kwa hiyo akabaki tu. Nilipokuja kuingia kwenye maombi nikagundua hii mikono haikuwa ya kwake, vidole hivi ni kama vile ni mnyama katika ulimwengu wa roho. Kumbe Kila kishika ndio mikono ilichoapishwa pale, ikabebeshwa mikono mingine. Kila anachokishika kinaharibika, kiendi sawa sawa. Kila anachokishika hakiwezi kwenda, lazima kife. Kumbe ni roho ya mauti imetumwa katika mikono hii. Kumbe ni wangapi ambayo tunakumbuka kuombea mikono yetu? Ni wangapi tunakumbuka kuombea hata sauti zetu? Wangapi tunakumbuka kuombea hata miguu yako wenyewe? Kuna mahali unakuta umefungwa, tuone kama utavuka, tuone kama ataenda shuleni, tuone kama kuna mahali watoto wake atafanikiwa, tuone kama kuna mahali atakuwa na afya yako nakuta imefungwa katika ulimwengu roho, nafsi yako iko wapi? Unaweza kuita Mungu, nakuja mbele zako, ninaomba nisaidie mimi mtoto wako Irene, kokote jina langu lilipo, kokote nafsi yangu ilipo, kokote mikono yangu ilipo, nairudisha katika jina la Yesu. Hebu omba maombi ya kujipekua wewe peke yako, omba maombi ya kujipekua kwanza, usianze kunungunika, kwa sababu unakuta unanungunika, wenzio wanaenda kufanya biashara, mwenzio anaomba, anaita wateja wake wanaenda, lakini unaweza kukuta wewe unaweza kukuta ukapunguza kabisa hata bei, ukasema basi napunguza ili waje, hawaji, kwa sababu katika ulimwengu wa roho umefungwa vita, si katika hali ya mwili. Bwana Yesu apewe sifa. Tukagundua basi katika safari yetu tusimtegemee mwanadamu, tusitegemee madhabahu, nguvu za giza, tusitegemee kile ambacho sio cha kimungu, mtegemee Mungu mwenyewe, kwa sababu Mungu tukienda katika Hagai 2 ukisoma pale katika ule mstari wa 8 mpaka 9 anasema fedha ni mali yake na dhahabu ni mali yake. Amesema mahali hapa kutakuwa na amani nyingi, kutakuwa kuna mabaraka, kuna mafanikio kuliko kipindi hicho cha nyuma. Sasa hizo baraka zinakujaja kama wewe hujafanya bidii katika hali ya kiroho? Fanya bidii rohoni, ndio hii mafanikio katika hali ya mwili yanakuja. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa yule mwanafunzi ambaye unashindwa kuandika, unasikia usingizi, unasikia yani siwezi kufanya chochote kabisa, unasikia mwili hautaki, ujue katika ulimwengu wa roho hakuko shwari mahali pale. Hebu jisemeshe, kasema sikia wewe roho ya usingizi, usingizi wa kipepo niachilie, achia ufahamu wangu, achia akili yangu, achia macho yangu, achia ikiwa kuna mahali umekaa katika, yani omba maombi katika ulimwengu wa roho ya nguvu. Kemea hiyo roho ambayo imekushikilia, kwa sababu huioni katika hali ya nyama. Bwana Yesu apewe sifa. Wana mwanafunzi mmoja alikuwa yuko chuo, ilikuwa ni mwaka wake wa mwisho, alikuwa anafanya mitihani ya ndani, lakini ilikuwa inamshinda hata mitihani ya ndani kufanya, lakini imebakia mitihani kama miwili ili waingie kufanya mtihani wa mwisho wa kumaliza chuo. Anakuambia naandika, lakini kalamu inateleza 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 mpaka unakuta anatoboa toboa, yani siwezi. Mpaka wale walimu wanamshangaa, wakawa wamempigia simu hata shemeji yake kumlalamikia kwamba huyu mbona sisi hatumuelewi, sio anatufanyia makusudi. Walimu wanasema kwamba anafanya makusudi, kumbe sio makusudi, yani ni mtu ambaye anapambana, hawezi. Kalamu inaandika vibaya na kidole hiki kinatetemeka, ni kinapiga piga nini ile kalamu. Tukati unipigia wakaja wakanishtakia, nikamwambia basi bidi mpe namba yangu ili niweze kuomba naye kokote alipo. Asubuhi saa 12 nikaanza kuomba naye. Ninapoomba naye nikaonyeshwa katika ulimwengu roho kalamu yake imechoma mende. Alafu mgongo wa mende ndo anaandikia na mgongo wa mende baada ya kuandika na kalamu. Lakini ninapoanza kuomba naambia kidole hiki kinatetemeka, mara kinaanza kurudi nyuma, naanza kupiga kelele, kidole kinarudi nyuma. Nikamwambia hii ni roho ya upinzani, lazima kiachiliwe, tuendelee kuomba. Akasema kuna vitu vinanipanda katika mwili mzima. Nikamwambia unafunguliwa wewe, sijali, tuendelee kuomba. Tukaomba, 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 hiyo hali kama imemwachia. Alivyoenda kufanya mtihani, anakwambia nimefanya mtihani ndani ya dakika 40 mitihani yote, akasema mpaka walimu wenyewe wakashangaa, wakaanza kuitana, wakasema kwamba huyu alikuwa anatufanyia makusudi, anavyoona kwamba ni mitihani ya mwisho kuingia kufanya mtihani mkubwa kumaliza chuo, ndo aanza kufanya vizuri. Kumbe mwenzake alikuwa na shida ni ya rohoni. Nikagundua nikasema kwamba kuna watu wengi unakuta naingia hata pepa lile ambao amepewa kwa ajili ya kujaza yale maswali ambayo amepewa kwa ajili ya kujaza ule mtihani hawezi kuusemesha. Kwani usiusemeshe? Kwani usisemeshe ile kalamu? Kwani usisemeshe mkono wako? Semesha, semesha na ufahamu wako, semesha na macho. Hata pale unapoenda kukaa kwenye ile fomu au katika kiti au madawati lako, semesha, achilia damu ya Yesu Kristo. Mwambie shetani, kokote uliko nifuatilia, uliko nikalia mahali hapa, uondoke. Tumia mamlaka jina la Yesu. Unapoita jina la Yesu, damu ya Yesu, hakuna pepo wala jini itakaye kusonga songa mbele hata siku moja. Bwana Yesu apewe sifa. Leo nimesema tuje tukumbushane habari ya imani. Vyote hivi vinavyofanikiwa ni imani, mtafute Yesu. Nikagundua nikasema hivi, Mungu haangalii dini. Wengine dini unakuta zimemlemea, anasema oh, mimi ni dini siwezi. Mungu anaangalia imani yako, hakuangalii dini yako, kwa sababu dini hazitupeleki katika ufalme huo, kwa sababu dini ingekuwa zinatusaidia, yani wote tuko ndani ya dini, yani tungekuwa hatuna wezi, tungekuwa hatuna walevi, hatuna yani zile roho Za uharibifu zingekuwa hazipo, kwa sababu dini, tupo ndani ya dini, hakuna. Uwe ndani ya Yesu Kristo, okoka kama wewe una imani ambayo hujawa hata kwenye wokovu, lakini weka imani yako. Angalia huyo ametoka msikitini, tuje tukaomba na hilo mwanamke jini halijawahi kupatikana tena, wala kuibiwa hajawahi kuibiwa tena, na maisha yake yanaenda vizuri kabisa. Na ukiangalia katika sio nisemeje, kwenye ile ya siku wale mnaendesha bodaboda mnaweza mkanielewa pale kusema kipande ama kile ambacho kupeleka kwa bosi alafu na wewe baki naye. Alikuwa na wakati mgumu mno sana, lakini baada ya maombi mambo yakaenda vizuri, anapata hela kutosha na anapeleka kwa bosi na yeye anabaki na hela yake ya kutosha. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kwa wewe kijana, kuwa makini, angalia kwamba ni ndoto gani ambayo unaiota, ni kitu gani ambacho kinakurudisha nyuma. Saa zingine Mungu anakuonyesha kabisa, lakini bado huelewi, bado unaona kwamba ni ndoto tu. Hakuna ndoto tu, iwe ni ya mchana, iwe ni ya usiku, ni taarifa Mungu amekupa. Ndio maana narudi tena hata katika Ayubu, Mungu anatukumbusha kabisa katika Ayubu 33, na mara nyingi sana unataja huo mstari. Ukisoma kuanzia mstari wa 14 mpaka 16, Mungu anasema na sisi, anarudia hata mara ya pili, anasema tu, anasema wakati wa anakusemesha kwa maono, anakusemesha kwa njia ya ndoto, usingizi mzito pale ulikuwa umelala. Sasa mwingine ukuta ukisemeshwa unajikuta ukasema ah, ni ndoto tu, ni ndoto tu. Wewe unaota huko mjini, lakini kila siku ukiota unakuta huko nyumbani kwenu, kila siku ukiota uko kwa bibi, kila siku ukiota si uko wapi, unaota unakuta huko shuleni. Umeshakuwa mkubwa, lakini bado unaota huko shuleni. Ni roho ya kurudishwa nyuma. Mungu anakuambia nafsi yako wewe iko kwa mabibi babu, bado nafsi yako iko kwa babu, nafsi yako iko kwenye ile ardhi katika pale kwenye malango yenu, bado wamekushikilia huku mjini. Huwezi kufanikiwa chochote kwa sababu nafsi yako iko kule. Kumbe lazima uingie kwenye mambo, sema mimi nakuja mbele zako Bwana Yesu, mimi Irene najitolea mfano, mimi jina langu, nakuja mbele zako Yesu, mimi Irene ninachomoka kwenye ile ardhi. Taja pale ardhi mahali ilipo ulikozaliwa, chomoka huko huko, yani mwambie huyo shetani niachilie, yasemesha ile ya malango, semesha nafsi za mabibi kokote uliko kushikilia, semesha nafsi za mababu kokote uliko kushikilia, yani vua hizo roho zote katika ulimwengu wa roho, na kwa imani naamini Mungu anasikia na unavuka. Huwezi omba msaada kwa mchungaji wako au kwa yule mtumishi wako ambaye yuko karibu. Hata kwangu ukipiga simu bado tutakuongoza jinsi ya kuomba na bado utavuka katika eneo lile. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini unaweza kujikuta unapata changamoto wewe mwenyewe, kumbe hata mke wako pia ana changamoto ama mchumba wako ana changamoto. Lakini changamoto huwezi kuzitatua katika hali ya mwili, unazitatua katika hali ya kiroho. Unaweza kujikuta kwamba mtu anahangaika na kizazi. Jamani, kizazi, kizazi, kizazi. Unahangaika na madaktari, wewe unakunywa madawa, wewe unaenda unachunguliwa, unasafishwa, unafanya nini? Kumbe katika ulimwengu wa bibi amekishikilia kizazi, anasema wewe hutakaa uzae hata kama uende wapi. Sasa wewe unahangaika katika hali ya mwili, kumbe lazima umwambie, sikiliza wewe ulioshikilia kizazi changu, kama ni bibi amekishikilia, kama ni babu amekishikilia, vunja hiyo roho, yani teketeza kwa moto, yani vunja. Kuna mtu mmoja alikuwa ameshikiliwa na bibi yake, yeye alikuwa ni mwanaume ameshaoa, lakini kama unavyojua nguvu hana, anapata tabu. Lakini katika mke wake kunielezea, nikamwambia itakuwa ni shida rohoni, kwa sababu katika mwili kama mnapambana mambo hayakai sawa, hebu tuingia katika hali ya mwili. Akasema yeye hawezi kuja kuomba kwa sababu anaogopa, kwa sababu ni maombi ambayo ni aibu. Nikamwambia hapana, hakuna maombi ya aibu, na Mungu hajawahi kabisa kuacha kujibu maombi. Tuombe maombi yao usiku saa 9 usiku, basi kwa njia ya simu, kama ananionea aibu, basi tukaomba. Tunaomba, anaota ndoto, bibi anamwambia wewe ni mume wangu, unaenda wapi? Bwana Yesu apewe sifa. Unaona kabisa kumbe mume ameshikiliwa na bibi yake. Nikamwambia huyo bibi lazima tumpige, lazima akuachilie, kwa sababu asipokuachilia hutaweza kupata nguvu katika hali ya mwili kabisa. Tunaenda katika kama tukaingia kwenye maombi ndani ya siku 7, tunamwamrisha bibi amwachilie huyu, na bibi akamwachilia na mambo yakaenda vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Na mimi nakuomba kuanzia sasa hivi, hebu piga magoti kwa imani, semesha, apisha haya madhabahu, apisha hizo roho zinazofuatilia, kwa sababu Mungu ametuambia hata Kumbukumbu la Torati pale sura ya 12 ule mstari wa 2 na wa 3, neno la Mungu linazungumza vile. Ngoja tusome kidogo Kumbukumbu la Torati. Unaona jinsi Mungu anavyotupa mamlaka katika eneo lile. Kumbukumbu la Torati sura ya 12 ule mstari wa 2 na wa 3, Mungu anasema hivi: vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakimilikia miungu yao mataifa mtakayoyamiliki juu ya milima mirefu na juu ya vilima na chini ya kila mti wenye majani mabichi. Nanyi zivunjeni madhabahu zao, zibomoeni nguzo zao, na mashera yao yateketezeni kwa moto, na sanamu za kuchonga za miungu yao zikateni, na jina lao lifutilieni mbali na mahali hapo. Unaona jinsi Mungu anavyotuambia mahali hapo. Kumbe ni lazima tupasemeshe yale madhabahu.
Lazima tusemeshe hizo roho za mabibi zinatufuatilia. Bibi hakusoma, umepewa jina la bibi, na wewe kusoma kumekuwa kugumu. Kwa sababu gani? Nafsi ya bibi inakuvuta. Bibi anasema mimi sikusoma. Wewe utasomaje pale kama hujaweza kujiapisha kuvunja hiyo roho? Bibi hakuolewa, hakufunga ndoa, umebeba hilo jina, lina agano, utaolewaje? Unabaki kukaa kwenye ndoa, huwezi kufunga ndoa kwa sababu bibi hakufunga ndoa. Wewe utawezaje kufunga ndoa? Kwa sababu ile lango, hiyo roho inakushikilia. Kumbe ni lazima ulisemeshe ile jina, ulivunja kwa mamlaka jina la Yesu Kristo, alafu ndoa yako ijenga na Mungu wako aliye hai. Achana na hizo roho za kuvuta habari katika ulimwengu wa roho. Lakini unaweza kuta usijue chochote, lakini ukiingia kwa Mungu wako hai kuomba, kumuuliza Mungu, Mungu atakwambia. Lakini mwingine anaweza kwambia unaitoga na babu tu, mke wangu kwanza ulikuwa kadogo, mke wangu, mke wangu, mke wangu. Babu amekuoa katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa mwili utaolewaje? Kwa sababu babu amekushikilia. Kumbe lazima mwambie babu, sikia, ninakuamuru kwa mamlaka jina la Yesu Kristo uniachilie mimi fulani, ni lazima niolewe. Hiyo ndoa yako ya kipepo naivua kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Tunaenda kuwa uvunje hizo roho. Kwa hiyo naomba Mungu akusaidie upate ufahamu katika ulimwengu wa roho, upate ufahamu wa rohoni, upate kujua kuomba. Mungu akufundishe kuomba. Peke yako hutaweza, mwambie Roho Mtakatifu nisaidie, Roho Mtakatifu nisaidie. Unajua maombi ni kama ile unafukua fukua, kuna kitu gani ambacho kinamsumbua, fukua, kuna roho gani ambazo inafuatilia uzao. Lakini unaweza kukuta una watoto wadogo, Mungu anashakusemesha kabisa, yani kabla hata hajafikia ule umri. Unamwona mtoto mdogo, lakini kwenye ndoto unamwona ni mtu mkubwa, labda na miaka 18, miaka 20, afu unaziona zile tabia zote ambazo anazifanya. Kwa mkasema ndoto bwana, mtoto wangu ndo kabisa na miaka 4, ndo ana mwaka mmoja tunaonyeshwa na miaka 20, alafu nimeonyesha ati ameelewa, nimeonyesha sio amefanyaje. Ni Mungu anakupa taarifa mapema, anakuambia hii roho imeingia hapa, ivunje kwa mamlaka jina la Yesu, na unaweza kuivunja kabisa ikiwa bado ni mtoto mdogo. Mwambie shetani hivi, huna mamlaka na huyu mtoto wangu, huna mamlaka katika elimu yake, huna mamlaka katika eneo la kuoa, huna mamlaka katika eneo la afya, huna mamlaka katika eneo la kuolewa, huna mamlaka katika eneo lake, yani huna mamlaka. Yani weka ukuta wa moto katika huyo mtoto. Kwa sababu gani? Mungu amekusemesha mapema. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama wewe hujasemeshwa, lakini angalia kwenye familia yako kuna roho gani ambayo inafuatilia. Angalia kwenye hapo ulikoolewa kuna historia gani ya maisha yao. Alafu ndo ingia kwenye maombi sasa, mwambia Mungu nakushukuru kwa ajili ya hizi taarifa ambazo ninazo, kwa ajili ya ufunuo ambao umenipa, ambavyo vitu vimefanyika vya kale vya zamani sikuvijua, lakini leo hii ninakuja mbele zako, ninavunja hayo magano, navunja hayo madhabahu, navunja hizo roho ambazo zinasonga songa kwenye familia, kwenye familia yangu mimi. Yesu Kristo uko pamoja na mimi. Yani hakuna kitu ambacho kitaingia kwenye watoto wangu wala kwangu mimi mwenyewe wala kwa mume wangu. Ninaweka ukuta wa moto katika jina la Yesu. Sasa mwingine unaweza kukuta uko vizuri kielimu, umesoma vizuri, unapata mshahara mzuri. Angalia kwenye mshahara unafanya kitu gani? Hakuna chochote ambacho unakifanya, kwa sababu ukipata mshahara ndani yako unasikia tu starehe, ulali ndani, unatafuta mabinti, unatafuta kulewa, unatafuta marafiki, pesa zote unazitafuna. Kwa sababu gani? Agano limekaa pale. Umeapishwa kwamba huyu atasoma, amepata kazi, atapata pesa nyingi, lakini hatajenga, hatanunua hata gari, na ukinunua gari ataishia tu, yani litamtesa tu, ataishia yani vibaya vibaya, hakuna kitu ambacho kitaanza kusimama. Kumbe kiapo kimekaa kwenye ile pesa. Nikarudi nikasema hivi, watu wanakumbuka kuombea pesa zao kweli? Unapokea pesa, yani huiombei, umeweka tu kwenye mfuko, maisha yanaendelea. Yapishe, jipatanisha na ile pesa yako, ambia sikiliza wewe pesa. Ushazoea kwenda kwenye pombe, leo hutaenda kwenye pombe. Ushazoea kwenda kwa wanawake, hutaenda kwa wanawake. Ushazoea kwenda kwenye bangi, huendi kwenye bangi. Ushazoea kwenda kukopesha kopesha watu, huendi kukopa. Ninaachilia damu ya Yesu Kristo na kunyunyizia damu ya Yesu Kristo. Ninakataa kutumika katika njia ambazo sijakuruhusu katika jina la Yesu. Wewe ni wa kujenga, wewe ni wa kusemesha watoto wangu, wewe ni wa maendeleo, wa kutunza katika familia yangu. Wewe iapishe ile pesa katika ulimwengu, inasikia kwa sababu yenyewe imebeba agano, jinsi ilivyoamrishwa inafanya vile vile. Sasa wewe hujaamrisha, hujaipeleka kwa Yesu, hujaipatanisha kwa Yesu, hujanyunyiza damu ya Yesu, lakini hujakumbuka kutoa hata hizo 10%. Na Mungu ametuambia katika Malaki 3 ukisoma pale 9-10 unaona kabisa Mungu anapotuambia nijaribu kwa njia hii muone kama sitafungulia madirisha mbinguni au la. Amesema nione kama hamta nitajazilizia baraka nyingi hata kama hakuna nafasi ya kutosha au la. Lakini amesema ule mstari wa 9, nitamkemea yeye alaye. Kumbe yule adui ataachilia uchumi wako kupitia ile zaka ambayo unaitoa. Lakini usitoe kimya kimya. Mtu mwingine anasema kwa sababu tu ni shilingi 10,000, kumbe natoa 1,000 ndo asilimia. Unatoaje kimya kimya? Unatoaje hujaiombea?
Chukua hata siku 3 mfululizo, amka saa 6 usiku, omba, sema na pesa zako, hata kama unazo nyingi namna gani, lakini toa, omba, mshukuru Mungu kwa ajili nimepata, na Mungu 10% zako ni hizi hapa, mbe ni zaka. Mungu ninakushukuru, ninaomba, ninaomba, na yani omba, isemeshe, achilia damu ya Yesu Kristo ili uchumi wako unakuwa una ulinzi wa moto kutokana na jinsi unavyoomba. Maombi yako ni maombi ya namna gani? Lakini ukija katika Mathayo, Mungu amesema hivi, Mathayo 6, nitanisamee na maneno mengi kidogo nataja alafu nakuta sisome. Hebu ngoja safari nikusomee hii Mathayo inavyotuambia. Kwa sababu saa zingine unaweza kukuta mtu anatoa sadaka alafu anaona kama ni matangazo. Si matangazo, sadaka ni ya Mungu wako alo sirini, kama Mungu anavyotuambia. Mungu anatuambia, anasema katika Mathayo 6 ule mstari wa 4, nitasoma mstari mmoja tu. Na Mungu anasema sadaka yako iwe kwa siri na Baba yako aonaye sirini atakujaza. Sasa mwingine unakuta ni matangazo. Unaweza kujikuta hata kumbe hata mume wako anaweza asijue hata sadaka kama unavotoa sadaka, kama unatoa sadaka. Hata mke wako anakuta asijue sadaka, kwa sababu sadaka yako ni Mungu wako alo hai. Yaani na Mungu wako alo hai. Unaweza kujikuta kwamba unatoa sadaka kumbe nafsi ya mwenzio haijakubali. Ah, mimi nataka nikasuke. Yaani nywele zangu ziko kama kichapa, alafu yeye anatoa 30 nzima tena anaenda kupeleka sadaka na tuna hata hela humo ndani. Tayari ile hela inakuwa ina upinzani, ina manunguniko ndani yake. Hapana. Toa sadaka wewe kama wewe. Tayari mimi nataka nitoe sadaka, mimi nasema sisi hatuna hela hapa, alafu nakimbiza kimbiza sadaka, ndio kutoa sadaka, unatoa sadaka nini? Hapana, toa sadaka yako na Mungu wako lo hai. Na Mungu anasema ukiendelea kusoma hapa kwenye maandiko naambiwa hata mkono wako wa kushoto usijue, yani mkono wa pili huu usijue kama huu unatoa sadaka. Bwana Yesu apewe sifa. Kumbe unatakiwa tuisimame katika hatua ya imani. Hii yote ni imani, lakini ukitaka imani yako watu waijue mimi ni imani ya namna gani, umechelewa. Hebu tafuta Mungu ajue imani yako, sitafuta kwamba mwanadamu ajue kwamba mimi ndo nina imani, mimi ndo naomba sana. Ha, sawa, unaweza kuwa unaomba sana, tunaona tunaomba, kumbe unapiga tu kelele, lakini ikikutafuta katika ulimwengu roho, au Mungu akikutafuta katika ulimwengu roho, haoni kama unaomba, anaona kwamba unampigia tu kelele, anaona hujamweka moyoni, anaona tu uko hapo mdomoni. Bwana Yesu apewe sifa. Tuongeze bidii katika ulimwengu wa roho, tuongeze bidii rohoni tuweze kusimama vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Natamani leo tuombe maombi ya kumwambia Mungu, niongezee imani, Mungu nifundishe kuomba, Mungu nisaidie hizi changamoto ambayo niko naye katika familia yangu, kwa mume wangu ama kwa mtoto ama kwa baba yangu. Hii roho ya ugonjwa iliyoingia mahali hapa, kumbe lazima niiapishe. Hii roho ya sukari iliyoingia mahali hapa, kumbe lazima niiapishe. Hii sukari lazima niiapishe. Hii pressure lazima niiapishe na iondoke katika jina la Yesu, kwa sababu katika Mungu anavyoiapisha kwa jina la Yesu inasikia. Hiyo pombe unavyoiapisha iache, yani anasikia, Mungu anasikia na ataipiga hiyo roho na anaondoka. Lakini sasa mtu kunaomba leo asubuhi akasema, ah, mbona nimeomba lakini Mungu hajasikia na bado hiyo pombe inaendelea, bado hiyo roho ya wizi inaendelea. Nimeomba sana jana, nimetoa na sadaka, lakini leo nimesikia ameiba tena. Hapana, hakuna kukata tamaa, songa mbele na Yesu kolo hai. Ninaamini kabisa Mungu anasikia. Shikilia hicho kizazi chako, kisemeshe. Mungu anasema naomba, lakini kila nikibeba mimba ikifika miezi 6, miezi 3, miezi 2 inatoka. Ile huo sio mpango wa Mungu, huu ni mpango wa shetani. Simama vizuri katika mambo ya kunung'unika, mwapishe, mwambie shetani, sikia, ushazoea kula mimba zangu, iwe ni joka, iwe ni nani, yeyote anayechukua mimba ngabe leo ni mwisho, hutaweza kuchukua mtoto wangu tumboni tena mpaka afikishe miezi 9, kwa sababu Mungu ametuambia. Ukisoma katika Isaya 66 ule mstari wa 9 anasema, je, mimi nilete wana karibu na kuzaliwa nisizalishe? Nilete nizalishe nilifunge tumbo? Hawezi kufunga tumbo, hawezi kuzuia mtoto asizaliwe. Mungu amekataa akasema si yeye, bali huu ni mpango wa shetani. Kwa hiyo ni lazima ufunge huo mlango wa shetani, ufunge kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunaombaje? Ndio sasa hatujui kuomba, unamkimbilia mganga, nisaidie mimba yangu. Mganga anakusaidia nini? Mganga hana mamlaka kuomba yule mtoto tumboni. Mganga hana mamlaka kusaidia wewe ukajifungue. Hakuna. Unakimbilia mapepo mengine, hakuna. Simama, msemeshe Mungu, mwambie Mungu, tumbo langu naleta mikononi mwako, hichi kizazi changu kiko wapi? Mbona kibebi mimba? Haya mayai yangu yako wapi? Mbona yani sione nikibeba watoto tena huko tumboni kwangu. Semesha lile tumbo, semesha, kwa sababu Mungu mwenyewe ndiye Mungu, ni kila kitu, ndio anayekupa hao watoto tumboni. Lakini tunarudi sana kwa mabinti sasa hivi, unakuta mnasumbua mwanaume aliyokuoa, unahangaika, anaenda huku anaenda huku, anahangaika ili mpate watoto, kumbe una siri ambayo unaijua ndani yako. Wakati ukiwa binti umetoa mimba zote, umeharibu kizazi, alafu umenyamaza kimya, huseme kwamba kuna kitu ambacho kimefanyika katika ulimwengu, kwamba kuna kimefanyika. Rudi kwenye toba, mwambie Mungu, nimekosa, ninaomba nirehemu Bwana, kwa sababu najua.
Kizazi changu nilikichezea, najua nilitoa mimba, niliua. Omba rehema, ambia Mungu niko tayari, nitengenezee tena. Lakini kama unajificha, hutaki kumshirikisha Mungu, unakuwa unaishi katika ndani ya uongo uongo. Hapana, Mungu anasema mpaka useme kweli, nitaanza kufungua hicho kizazi chako. Bwana Yesu apewe sifa. Natamani niishie hapa. Nitaendelea tena kwa wakati mwingine, tuendelee kufundisha swala la imani na jinsi ya kuendelea kuomba kwa ajili ya kufungua ama kutoka kwenye kile kifungo. Unatamani tushirikiane katika eneo lile la maombi, piga simu. Unaona kabisa namba za simu ziko hapo. Ninaomba maombi ya kuomba kwenye simu, naombaga maombi ya saa 2 ya usiku, naomba maombi ya saa 9 usiku, ndio unaweza kunipata majira yale. Lakini kwa hapa kutwa nzima hapa na niko busy na bado nina huduma ambayo naendelea kuifanya. Kwa hiyo siwezi kumwacha huyo ambaye niko naye hapa alafu nikaanza tena kuhangaika kwenye simu, inakuwa ni wakati mgumu. Kwa hiyo ukipata nafasi unaweza kanitafuta katika majira saa 2 usiku ukanishirikisha jambo lako, tukaingia kwenye maombi, nitaangalia ile jambo lako lina uzito namna gani. Mungu anatusemesha, anatuambia tuombe ndani ya siku ngapi. Sema mwambie tuingie maombi ya mkakati ndani ya siku 3, maombi ya mkakati ndani ya siku 7. Yani ujue Mungu yuko pamoja na sisi. Mungu hasemi uongo kabisa. Na tunapomuuliza Mungu swali, Mungu anajibu, yani anatujibu, anatuambia kabisa hapa kuna moja, kuna mbili. Mungu atusaidie na Mungu akusaidie, imani yako iinuke tena, hamna kukata tamaa. Amen. Yamkini wewe ni mtumishi katika ulimwengu wa roho, huduma yako imerudi nyuma, kuna dhambi umeifanya, afu unasikia ndani yako unasikia kuhukumiwa ndani yako, unasikia hapana, yani unasikia nguvu huna tena ya maombi. Hapana, amka, mtafute Yesu tena. Unaona Sauli alikuwa anaua, Sauli aliua kabisa na alikuwa hataki kusikia habari za Yesu yani, lakini Mungu alienda kumfinyanga tena, akaweza kuinuka na akaanza kumtumikia Mungu kwa mara nyingine tena kwa ushindi mkubwa. Kwa hiyo usikate tamaa, hakuna kurudi nyuma, hakuna kurudi nyuma, inuka tena. Kama kuna roho kukataliwa, tafuta hiyo roho kukataliwa, pata wapi mlango? Wapi imeingia roho kukataliwa? Wapi imeingia roho kuchafuliwa? Ninavua hilo vazi la kuchafuliwa, navua hilo vazi la kukataliwa. Yani vua hizo roho. Umekataliwa wapi? Kwenye huduma? Umekataliwa wapi? Katika ofisi yako? Umekataliwa wapi? Katika familia, kwenye ndoa, wapi umekataliwa? Hakikisha hiyo roho ya kukataliwa umeivua katika ulimwengu wa roho. Natumia jina la Yesu, damu ya Yesu, hakuna jina lingine. Bwana Yesu apewe sifa. Nitatamani niombe maombi ya kuna yule ambaye anakuta ananitazama lakini anatamani kuomba, hana nguvu ya maombi, anatamani kuomba lakini anashindwa. Lakini nitatamani tusemeshane maneno machache, alafu baada ya hapo kila mtu ajitegemee kuomba. Ninaamini kuna mahali unavuka, usikate tamaa. Ninavyoomba ninasema mimi Irene, sema mimi, wewe jitaje jina lako, sema mimi sijui unaitwa nani. Kwa ninavyotaja jina langu mimi, yani namaanisha hivi, taja jina lako. Ninavyotaja watoto wangu, namaanisha hivi, utamke jina lako, watoto wako majina. Na maanisha ninavyotaja biashara yangu, taja, tamka biashara yangu, unauza mahindi, unauza mchele, unauza kitu gani? Ikomboe hiyo biashara yako kwa mamlaka jina la Yesu. Ninaamini Yesu anakuelewa na anakujua huko mahali hapo. Ninaamini kuna kitu inaenda kufanyika katika ulimwengu wa roho na ambacho kinaleta matokeo mazuri katika ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu apewe sifa. Twende mbele za Bwana, tunaamini Mungu yuko pamoja na sisi na anatusikia vizuri kabisa. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako mimi Irene, ninakushukuru Yesu wa mbingu. Asante kwa ajili ya majira haya. Asante kwa ajili ya kuruhusu kusikia hili neno. Bwana Yesu, nimesogea mbele zako. Yamkini nimekukosea mimi Irene, ninaomba nisamehe, naomba nitakase, naomba nioshe kwa damu yako takatifu. Bwana Yesu Kristo, kokote nafsi yangu ilikoshikiliwa, ninachomoka huko walikonishikilia kwa mamlaka jina la Yesu. Yamkini mimi Irene nimeshikiliwa na bibi, ninashindwa kufanya chochote. Ninakuapisha we bibi, uniachilie kwa damu ya Yesu. Ninakuapisha we babu ulionishikilia, uniachilie kwa damu ya Yesu Kristo. Ninakuapisha we kaburi uliokabidhiwa nafsi yangu, uliokabidhiwa jina langu, niachie kwa jina la Yesu Kristo. Ninakuapisha we shimo uliotumwa kushikilia nafsi yangu, uliotumwa kushikilia biashara yangu, sikiliza we giza, niachie kwa damu ya Yesu. Ninachomoka huko mliko nishikilia, hiyo umenifunga kwenye mti, ninachomoka kwenye mti. Mmenishikilia kwenye mashimo, mmekandamiza na mawe, ninachomoka huko kwenye mawe, ninachomoka Kwa huko kwenye mito mlikonishikilia, huko baharini ninachomoka huko katika jina la Yesu Kristo. Sikiliza wewe mwanamke wa kipepo unanifuatilia katika ulimwengu wa roho, niachie kwa damu ya Yesu Kristo. Sikiliza wanaume wa kipepo mnanifuatilia, toka ndani yangu, huna kibali, ninakuvua kwa jina la Yesu. Niachie kwa damu ya Yesu. Ninakuapisha kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Wewe roho ulionishikilia, wewe roho ya pombe, toka ndani yangu. Wewe roho ya bangi, toka ndani yangu. Wewe roho ya uzinzi, toka ndani yangu. Wewe roho ya wizi, toka, niachie. Roho ya uongo, toka, niachie kwa damu ya Yesu Kristo. Roho ya kuchafuliwa, jivue ndani yangu, huna kibali, huna mamlaka. Ninavua roho ya kukataliwa, roho ya kuchafuliwa, toka ndani yangu kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya kutengwa, toka ndani yangu, huna kibali. Roho ya kuchukiwa, toka ndani yangu kwa jina la Yesu. Sikiliza we biashara yangu, ninakuamsha kwa upya kwa damu ya Yesu. Ninakutamkia kwa mamlaka jina la Yesu, kila kifungo kilichotumwa mahali hapa kiondoke, kila giza kilichotumwa mahali hapa kiondoke, kila madhabahu ya uharibifu yaondoke mahali hapa kwa jina la Yesu. Navunja hizo roho, naziteketeza kwa moto. Ninakataa mauti iliyotumwa kwenye afya yangu, toka wewe mauti katika jina la Yesu. Umekuja kwa njia ya presha, umekuja kwa njia ya sukari, toka mauti. Uliotumwa kwa njia ya ajali, toka mauti. Uliotumwa kwa namna yote, niachie kwa damu ya Yesu. Wewe mtego unaowekwa kwenye ofisi yangu, nasafisha ofisi yangu kwa damu ya Yesu. Hicho kiti ninachokikalia, napeleka damu ya Yesu, napeleka damu ya Yesu. Ninakataa kwa jina la Yesu. Ulioiba ufahamu wangu, rudisha ufahamu, rudisha elimu yangu, rudisha kwa damu ya Yesu, rudisha kwa damu ya Yesu, rudisha kila kitu kwa jina la Yesu. Ulioiba ndoa yangu, rudisha kwa jina la Yesu. Ulioiba kuolewa kwangu, rudisha kwa jina la Yesu. Ulioiba kuolewa kwangu, rudisha kwa jina la Yesu. Ninaamuru moto wa Roho Mtakatifu, naachilia damu ya Yesu, uniachilie ulionishikilia, ulioshikilia uzao wangu, achilia uzao, achilia tumbo, achilia watoto wangu, achilia kwa jina la Yesu, achilia uchumi wangu, achilia pesa, achilia haraka kwa damu ya Yesu. Ninakuamuru kwa jina la Yesu. Wewe ugomvi ulioingia katika ndoa yangu, ninakuamuru kwa damu ya Yesu, ondoka. Roho ya kudharauliwa, toka, huna kibali mahali hapa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sasa tuendelee kuomba, omba pamoja na mimi. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, nakushukuru kwa ajili ya mtazamaji. Asante kwa ajili Mungu wa rehema unavyoendelea kusema naye. Asante kwa sababu unavyoendelea kumfungua. Asante kwa ajili ya kurudisha zile biashara yake tena. Asante kwa ajili ya kurudisha elimu yake. Asante kwa ajili ya kurudisha amani yake. Asante kwa sababu uko pamoja naye. Asante kwa sababu wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu mwenye mamlaka. Asante kwa sababu unamjua vizuri Yesu Kristo. Endelea Mungu wa mbinguni kumfungua kokote alikoshikiliwa. Yamkini kuna mahali mikono yake imeapishwa vifungo, fungua mikono yake katika jina la Yesu. Rejesha tena biashara yake, rejesha uchumi. Mwingine ameshikiliwa na madeni makubwa. Bwana Yesu Kristo wa Nazareti hai, ninapeleka damu ya Yesu Kristo. Ameapishwa kwamba atateseka na madeni, nami naamuru moto wa Roho Mtakatifu, haya madeni yamwachie kuanzia sasa, yamwachie kuanzia sasa. Ninaamuru moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninavunja hizo roho kwa jina la Yesu. Roho ya huzuni, roho ya kutaka kujiua, toka, huna kibali, huna mamlaka. Roho ya hasira, toka, huna kibali hapa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana Yesu tunakushukuru. Asante kwa sababu ulikuwa pamoja nasi mahali hapa. Endelea kumhudumia mtazamaji, endelea kutuhudumia sisi sote Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tulio hai. Asante mtazamaji, nikushukuru sana kwa kuwa pamoja na mimi mwanzo mwisho. Ninaamini kabisa Mungu amekuhudumia. Ninaamini kabisa kuna kitu umekipata. Endelea kusimama kukua kiroho, usikubali kurudi chini, usikubali kabisa. Lakini nikukumbushe, usisahau kusubscribe, usisahau kulike, usisahau kucomment, usisahau kushare, usisahau kabisa. Lakini usisahau pia kusapoti huduma, usisahau, ili wengine waendelee kupona zaidi na zaidi kama wewe ulivyopona. Amen.